Habari. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma katika kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kipindi cha Januari 2024 tumefanikiwa kuendesha operation, misako na doria mbalimbali maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma, ambapo katika misako hiyo tumefanikiwa kupata mafanikio yafuatayo. Moja ni kupatikana kwa fuvu lidhaniwalo kuwa la binadamu. Mnamo tarehe 7 Januari 2024 katika kijiji cha Nahoro ni kata ya Luegu wilaya ya Namtumbo tulifanikiwa kumkamata mwanaume mmoja ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kiupelelezi. Huyu ana miaka 49, mkazi wa Nahoro, akiwa na fuvu lidhaniwalo kuwa ni la binadamu. Pamoja na fuvu hilo vilipatikana vipande vitatu vya ngozi ya wanyama pori akiwa amevihifadhi ndani ya begi dogo la mgongoni na kuficha katika nyumba anayoishi. Atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika kwa hatua zaidi za kisheria. Pili ni kupatikana kwa nyara za serikali kupitia operation na misako tuliendesha katika wilaya ya Namtumbo tukishirikiana na wenzetu wa TAWA kanda ya Kusini, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watatu waliotambulika kwa majina Jafari Likwata miaka 41, mkazi wa Minazini, Nicodemus Pius Ngonyani miaka 60, mkazi wa Peramiho Songea, Jafari George Ngesera wakiwa na nyara za serikali ambayo ni meno ya tembo mazima 18 na vipande 11 wakiwa wameyahifadhi kwenye mfuko wa sulfate na kuficha maeneo tofauti tofauti kwenye nyumba wanazoishi. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Kupatikana na silaha ambapo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2024 katika kata ya Muhesi tarafa ya Nakapanya wilaya ya Tunduru kupitia operesheni kali na misako tulifanya tumefanikiwa kukamata silaha mbili aina ya rifle moja na gobole moja na watuhumiwa ambao ni Ali Rashid Mbalamula miaka 30 na Mohamed Suleiman Umari miaka 37 na Amanzi Isa William miaka 25. Wote hawa wakiwa wakazi wa Muhesi Tunduru wakiwa wanamiliki silaha hizo kinyume na sheria. Pia katika kijiji cha Muhukuru wilaya Songea tulifanikiwa kuokota silaha moja aina ya gobole iliyokutwa imetelekezwa na watu wasiofahamika katika ofisi ya kitongoji cha Chepukira kijiji cha Muhukuru. Msako mkali unaendelea kuwasaka wote wanaohusika na silaha hiyo kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, watuhumiwa wengine waliokamatwa na silaha hizo watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, watuhumiwa mafanikio mengine katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 6 wakiwa na bangi kete 124 na mbegu gramu 500, bangi kavu ikiwa imehifadhiwa ndani ya sulfate. Watuhumiwa 6 wakiwa na pombe ya moshi gongo lita 20, watuhumiwa watatu wakiwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 544 AUA aina ya Sun LG rangi nyekundu. Lakini vile vile kuna pikipiki MC 955 CDD haujui na MC 293 CCN aina haujui na injini moja ya haujui. Mtuhumiwa mmoja akiwa na simenti kampuni ya Dangote mifuko 4 na marumaru vipande 48 na mtuhumiwa mmoja akiwa na godoro, TV, radio, sabufa, spika zake, remote 2. Hizi mali zote zinadhaniwa kuwa ni za wizi. Upelelezi umekamilika na watuhumiwa watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ikiwa vile vile ya kukamatwa kwa matapeli. Ndugu wananchi, mkoa wa Ruvuma kumeanza kujitokeza tabia ya baadhi ya watu wachache Wanaojihusisha na matukio ya utapeli kwa kuwadanganya wananchi kuwa wao ni watumishi wa serikali toka idara mbalimbali, ikiwa ni kinyume kabisa cha sheria za nchi, ambapo Januari 2, 24 majira ya saa 5 asubuhi maeneo ya mgahawa wa Crystal Park uliopo manispaa ya Songea tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliotambulika kwa majina la Raymond Francis Maige miaka 35, kabila Mkuria, mkazi wa Matarawe, na Damian Evenus Chiwangu miaka 34, Matengo, mkazi wa Mji Mwema, wote ni hapa Songea, baada ya kumtapeli Henry Mario Msigwa kwa kujifanya ni maofisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wenye cheo cha captain na kuchukua kiasi cha pesa za Kitanzania 500,000 ili wamsaidie mdogo wa mfanyabiashara huyo kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Lakini vile vile tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 4 asubuhi maeneo ya njia panda ya Chandamali, kata ya Seed Farm, wilaya ya Songea, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata Felician Isidori Mgomela, huyu ana miaka 40, mkazi wa Litola Namtumbo, akijifanya kwamba yeye ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Namtumbo kwa kumlaghai Father John Otete miaka 46, huyu ni Mjaluo raia wa Kenya anayehudumu parokia ya Ifinga Madaba, kuwa anatuhumiwa kujihusisha na biashara haramu ya nyara za serikali na kumtaka wakutane naye mjini ili ampatie kiasi cha pesa kumsaidia juu ya tuhuma hizo. Baada ya kukamatwa mtuhumiwa huyo, jeshi la polisi liliendelea na mahojiano na uchunguzi wa kina juu ya mtuhumiwa huyo na kugundua kuwa alishawahi kuwatapeli watu wengine akiwemo Bruda Ponsian Ndunguru wa Ligano Seminari na wanafunzi wa seminari hiyo wanne kwa kumpa tuhuma kuwa vijana wa utawani hapo wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, yani ushoga, na kuchukua mali zao ambazo ni simu aina ya Samsung Galaxy Note 10, Note 10 moja, Tecno Pop 3 moja, Tecno Torch moja, Infinix Hot 10 9, Itel Torch moja, saa moja ya mkononi, earphone moja, lakini wakaendelea na kuchukua ya shilingi 15,000 kisha kutokomea nazo kusikojulikana. 4 2023 majira saa 10 jioni maeneo ya kata Mfaranyaki manispaa ya Songea tulifanikiwa kumkamata Frenki Kiruka, huyu ana miaka 26, mkazi wa Matomondo, ambaye amekuwa akijihusisha na utapeli baada ya kumtapeli Mariam Lazaro kwa kuchukua kiasi cha shilingi milioni 6 ili amletee gari aina ya Brevix kutoka Dar es Salaam. Gari haikuonekana na pesa zikawa zimekwenda. Baada ya kumkamata na kufanya uchunguzi, mtuhumiwa huyo ambaye alikuwa amekwenda kusikojulikana, jeshi la polisi liliendesha msako mkubwa na kufanikiwa kumkamata maeneo ya Mfaranyaki Songea. Baada ya kumkamata, jeshi la polisi liliendelea na uchunguzi wa kina na kugundua kuwa huko maeneo ya NMB tawi la Songea, mtuhumiwa huyo alitapeli kiasi cha shilingi 35,265,000 kwa mtumishi wa benki akimdanganya kumuuzia mahindi kiasi cha magunia 400 ambapo alidai kuwa yapo halmashauri ya Madaba. Na baada ya kuchukua pesa hizo alibadilisha namba za simu na akawa anatumia WhatsApp akidai kwamba yuko Kenya. Kwa hiyo awe mtulivu, mahindi yake atapata. Jeshi la polisi liliamua kuingia kazini, na baada ya kuingia kazini alifanikiwa kukamatwa maeneo ya Lipokela, na kwa sasa hivi yuko chini ya ulinzi, upelelezi unaendelea na atafikishwa mahakamani hivi karibuni. Ndugu wananchi, Natoa onyo kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu ikiwa ni pamoja na utapeli, waache mara moja, kwani mkoa wa Ruvuma sio salama kwao katika matukio hayo, na badala yake tunawashauri tu watumie njia halali za kujipatia vipato kuendesha maisha yao, kwani jeshi la polisi halitafumbia macho na tutahakikisha tunawasaka mahali popote walipo, tutawakamata na kuwafikisha mahakamani kwa hatua zote za kisheria.